Wana hamu waumini wa msikiti wa Mtoro kusikia kilma za wageni mbalimbali kutoka sehemu maeneo mbalimbali inshallah. Sheikh Abdul-Latif kutoka Kenya, Sheikh wetu kutoka Zanzibar, Sheikh Abdul-Latif maarufu, Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi ambaye mnamuona kwenye mitandao, huyu ndio kakake, baba mmoja mama mmoja, pia ni shekhe wake, kamsomesha na ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Nafasi zote hizi. Tafadhali salimia Waislamu inshallah, kisha shekhe atakuja kumalizia hapa. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالوحدانية والقدرة وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي أرسله رحمة للعالمين وهدى به إلى صراط مستقيم. Kuna kaida ya kifiqhi wasema idha wujida almau saqata tayammum, maji yanapopatikana basi hupomoka tayammum, wa haina haja tena kutumia mchanga. Na wenye balagha wasema idha wujida alhaqiqatu saqata almajaz, ile hakika ikipatikana majazi hupomoka. Na wenye mantiki wasema idha wujida alfi'lu saqata aljins. Kwa maana hiyo kusema hivi ni kuwa maneno alhamdulillah yenye faida tumepata, na kuna atakayekuja pia atatoa zaidi. Sasa mimi ilikuwa sina haja ama sistahiki kuzungumza lolote. Wenye kuzungumza wako wenye elimu zaidi, na nikizungumza itakuwa nimeharibu. Kama wenye usuli wasema idha zada shay'un an haddi inqalaba ila dhiddi, ukizidisha kitu kama mathalan washapika chai, vipimo kila kitu, majani na sukari kiko sawa sawa. Sasa mimi nije nichukue tena sukari niongeze, ama niongeze tena majani, basi nitaharibu. Lakini nitausia tu kitu kimoja, alafu niketi nimpishe Sheikh inshallah tufaidike na yeye. Tuko katika mwezi wa Dhulqaada. Huu mwezi ni mmoja katika miongoni mwa ashhurul hurum, tena ni katika ile miezi iliyofuatana, kwa sababu miezi mitukufu iliyotajwa katika Qur'ani ni minne. Rajab iko kando, hii imefuatana Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Na katika miezi hii minne yasemekana katika sunani ya Abi Daud na Ibn Majah, Ibn Abbas asema katika huu mwezi wa Dhulqaada ndo Mtume alifanya umra nyingi. Katika huu mwezi wa Dhulqaada takriban umra 4 Mtume alifanya katika mwezi wa Dhulqaada. Na huu ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza ile arba'atu hurum alisema musidhulumu, musijidhulumu nafsi yenu, maana musifanye maasiya. Miezi kama hii mtu atakapofanya maasiya basi malipo yake huwa ni makubwa kuliko miezi mingine. Na ukifanya mema katika miezi kama hii mitukufu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuzidishia thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu alichokileta ama alichokiumba amehusisha vitu fulani ambao kwamba ni bora kuliko vingine. Katika mwaka mzima ambao ina miezi 12, Qur'ani imeeleza kuna arba'atu hurum, miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Kuna shahru Ramadhan, kuna mwezi wa kuzaliwa Mtume Muhammad. Sasa pengine tuweza kujiuliza, mbona mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad tuambiwa ni mwezi mtukufu, lakini haikutajwa katika arba'atu hurum?
Mbona Qur'ani haikutaja mwezi wa Mtume Muhammad ni katika ile miezi minne mitukufu?
Hata mwezi wa Ramadhani.
Hata mwezi wa Ramadhani pia hukutajwa. Tukienda katika kaida ya kimantiki wasema as-samtu anil ifadati azyadu lil ifada, na wenye balagha wasema tarku dhikri afsahu min adh-dhikri. Kuwachwa kutajwa kitu haimaanishi kuwa kiko chini ama hakina ubora, la. Wenye balagha sema tarku dhikri afsahu min adh-dhikri, kile kitu kisipotajwa basi huwa ni bora zaidi na ni ufasaha zaidi kuliko kutajwa. Mathalan, nitawapa mfano. Mtu ukiulizwa, hemu tueleze habari ya huyu, mfano utaeleza huyu kadhaa kadhaa kadhaa, utaeleza ile ubora wake. Haya, na huyu utasikia watatu. Nafikiri yaeleweka. Vipi tueleze? Watatu. Manake ni mbora zaidi mpaka hatajiki, haelezeki. Ndio wenye balagha alivyoeleza. Sasa mwezi wa Mtume Muhammad haukutajwa kwa sababu hautaji sapoti yoyote ama mfumo ya kuambatana na kitu chochote. Ule mwezi wa Mtume Muhammad wenyewe wajitosheleza, ni mbora. Hii miezi imepata support. Nafikiri mmenifahamu. Hii ni miezi ambayo kwamba yahitaji support ya kufadhilishwa watu wajue ubora wao, lakini mwezi wa Mtume Muhammad wenyewe wajisupport.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bali zingine zataka kupata ubora na utukufu kupitia mwezi wa Mtume Muhammad, lakini miezi mingine yatafuta namna ya kupata utukufu, lakini mwezi wa Mtume Muhammad wenyewe ni mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule mwaka mzima amehusisha miezi kadhaa. Utaona katika wiki amehusisha Yaumul Jumaa. Utaona katika masiku amehusisha Lailatul Qadr. Angalia katika masaa amehusisha zile siku, zile masaa yale ya ashar ya kukesha yale ya usiku. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi sitaki kupoteza muda, tujitahidini sana katika hii Dhulqaada, tujitahidi sana sana kumswalia Mtume Muhammad. Shekhe wetu ametueleza moja ambapo kwamba imesababishwa sisi tusiangamizwe ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Vile vile akatueleza ya kuwa peponi hakuna neema kubwa wala starehe kubwa kama mtume aweko ndani ya pepo. Na hii ushahidi huko wa Saidina Abbas at-Tayyara. Saidina Abbas alivyokufa, Mtume asema malaika walimchukua, alipewa mbawa mbili. Hii ni hadithi sahihi. Ikawa Saidina Abbas huenda anapotaka kutumia zile mbawa. Siku moja Mtume amekaa na maswahaba zake, mara mwida aonekana Mtume asema wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. Baada ya hapo maswahaba akamuuliza, ulikuwa wamjibu nani hiyo salamu? Mtume akamwambia Abbas, Saidina Abbas amepita na grupu ya malaika wamekuja kuniamkia mimi. Saidina Abbas yuko katika raudh min riyadhil janna, yuko katika mabustani ya peponi, lakini haimshiki, haoni raha mpaka aje amwone Mtume Muhammad. Mmoja katika maswahaba amekaa sikitika, Mtume muuliza, una nini, mbona huzunika? Akamwambia, ya Rasulullah, kitu kinachonihuzunisha mimi, wakati nitakapotiwa peponi nitakuwa niko mimi na mahurul ain, lakini wewe utakuwa katika pepo ya juu, sitokuona. Angalia, mtu amekosa raha ya pepo kwa sababu hatomuona mtume katika pepo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha ile aya ma'al sidiqina washuhada wasalihina, hiyo wa husna ulaika. Mwenyezi Mungu ameiteremsha kuwa utakapofanya matendo mema, utakapokuwa mcha Mungu, basi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuweka na sidiqina washuhada wasalihin. Mpaka hapa Nitakoma, nafikiri nitakuwa nimetekeleza amri. Inshallah tutasikia faida zaidi kutoka kwa shekhe wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.